Okay, kwa majina naitwa Gabriel Fredrick Kichua, ni mwongoza utalii katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Okay. Kwanza mnyama simba ni mnyama miongoni kati ya wale wanyama wakubwa watano ambao tunaita ni Big Five Animals, ambao kuna simba, tembo, chui, kifaru pamoja na nyati. Sa kwa leo ningependa kuongelea kidogo au kutoa maelezo kidogo kuhusiana na mnyama simba. Kwanza simba kama simba anafahamika kama King of the Jungle, kama ni mfalme wa pori. Ameitwa King of the Jungle kwa sababu simba ni mnyama ambaye ni jasiri kati ya wanyama wote porini. Ni mnyama ambaye hana uoga endapo akikutana na mnyama yoyote, yani hana ile silika uoga. Alafu kingine, mnyama simba ni mnyama ambaye anapatikana katika familia ya mapaka. Kwa hiyo ni mnyama anayekula nyama ambaye ni carnivores, ambayo kuna wenzake wanaopatikana katika familia ya mapaka. Wa kwanza ni chui na chita wanaopatikana katika familia ya mapaka. Ukiongelea mnyama simba, kwanza ni mnyama ambaye kwanza kwenye reproduction yake kwamba anabeba mimba siku 110 na anazaa watoto kuanzia watoto 4 mpaka 6. Na katika watoto 4 mpaka 6 kuna msemo unasema kwamba watu wanasema kwamba simba akizaa watoto huwa anakula au huwa anauaga watoto wake. Ni kweli huwa inatokea anakula watoto pale endapo simba dume akibaini kwamba simba jike limezaa watoto wa kiume. Anakula wale watoto au anaua wale watoto kwa sababu inafika kipindi wale watoto kisha kuwa wakubwa. Ndio maana mama akizaa watoto wake huwa anawaficha nje ya territory kwa muda wa miezi 3. Akiwaficha kwa muda wa miezi 3, kuna kitu atafundisha kinaitwa seldom killing, kwamba atafundisha tekniki zote za uwindaji, jinsi ya kujilinda na vipi kwamba akikutana na adui anakabiliana naye vipi. Akishamfundisha zile tekniki za uwindaji, ndio sasa anarudisha watoto kwenye territory au kwenye familia, eneo lao iliyokuwa limit. Wakirudi kwenye territory, kwamba kama walimkuta baba na alikuwa ni watoto wa kiume amewazaa, wana uwezo wa kumfukuza au wanapambana na baba, wanamtoa kwenye territory, alafu wao ndo wanakuwa wamiliki katika eneo lile. Na kingine kuhusiana na reproduction ya simba ni kwamba simba jike likiingia katika kipindi cha joto huwa wanasogea kwanza, wanaondoka umbali kidogo na ile eneo lao la territory, wanatoka kwenda kujitenga kama wanaenda honeymoon, wanakaa kwa muda wa siku 5 mpaka siku 7. Na pia vile vile huwa akiwa anaenda katika honeymoon, huwa kwa kawaida simba anakula kilo 3 mpaka kilo 5 za nyama kwa siku. Na ikishafanywa digestion vizuri, akaanza kusikia njaa tena, lazima aende kuwinda. Lakini huwa anakula muda mwingine anazidisha kuanzia kilo 8 mpaka kilo 10, ambako hapo ndo anakula hiyo kwa ajili special, kwa sababu akiwa anaenda kule honeymoon inakuwa inafika ni kazi yake kubwa ni kucheza na kufurahi na mke wake, na au jike na dume wanacheza wenyewe na kufurahi, alafu na kilichobaki ni kwa ajili ya kumating tu, hamna kitu kingine zaidi ya kumating na kucheza kwa ajili ya furaha. Na akishampa ujauzito, na kwamba kila baada ya dakika 15 huwa wanameti. Kwa muda wa siku 7 unakuta amemeti zaidi ya mara 250. Na simba pia ni akikosa nyama pia vile vile ni scavengers, kwamba ni mnyama anaweza kula mizoga. Ukiacha na fisi, simba naye ana uwezo wa kula mizoga kama amewinda amekosa. Na katika uwindaji wake aliyoko excellent sana, yani mwenye technique sana za uwindaji ni jike, ambake jike ndo ana technique nyingi sana za uwindaji. Kwa dume huwa anatumia nguvu, lakini technique alizonazo sio nyingi kama alivyo jike katika uwindaji wake. Na kwa hawa simba wa kawaida ambao wa porini huwa wanaishi miaka 10 mpaka 12. Ikifika baada ya huo muda unakuta ndo amekata, amekufa kabisa.
Kuna stories zinasema kwamba eti ukiona mvua inanyesha na jua linawaka, simba anazaa.
Hizo ni wanasema ni interesting story ambazo zipo na zinaendelea kunyosha moja kwa moja. Zipo na zinaendelea kuwepo, kwamba wanasema ni kweli ila hatuamini kwamba ni kweli au vipi, ila wanasema kwamba mvua ikiwa inanyesha huku jua lawaka ni simba anazaa. Ila hiyo statement sina uhakika nayo kama ni kweli, ila ni interesting story tu kwamba watu wanaamini jua likiwaka na mvua inanyesha ni simba anazaa.
Labda utuambie adui wa simba.
Na kuhusiana na simba, kila mnyama ana mnyonge wake na ana mtu anayemuonea au mdhaifu wake. Kwa simba yeye anaye adui yake mkubwa sana ni fisi.
Ni adui yake mkubwa ni fisi, kwa sababu kwanza fisi ni mnyama anaye kula mizoga na pia vile vile ana uwezo wa kula nyama. Na ni adui yake kwa sababu kwanza hawana maelewano kati ya fisi na simba, kwa sababu wote ni macarnivores na ni mascavenger wote. Alafu kingine hawawezi kuelewana kwa sababu fisi katika staili yake ya ulaji ni au staili yake ya uwindaji anatumia gregarious, kwamba yeye lazima tu anakuja kwa fujo fujo. Lakini simba yeye katika staili yake ya uwindaji anatumia stalking, kwamba stalking ni kwamba atanyata, ananyata kwanza, ikifika sehemu fulani ambayo anaye distance kwamba nikimkimbiza mnyama hawezi chomoa, ndo anatumia ambush, kwamba atafanya kama kumsurprise mnyama anayemuinda yeye. Ndo maana tunaita stalking, kwamba ambush iko ndani ya stalking.
Kwa nguvu ya simba ipo katika mataya au mwili wake kwa ujumla?
Okay. Kwa nguvu ya simba ni kuanzia hapa katikati kama kwenye kifua panda juu mpaka kichwani, ndo nguvu yake kubwa sehemu ilipo. Na huwa anategemea sana kucha katika mawindo yake, kwa sababu zile kucha ndo anazotumia sana kumshikia nazo, kama anawinda anashikia kitoweo kwa kutumia zile kucha, zile ndo anatumia meno yake, kwamba atafanya suffocation, kwamba atambana mishipa ile inayopitisha damu na pumzi, anaibana huku ananyonya damu.
Kuna ukweli wote kwamba simba hawezi kula mzoga, yani mnyama ambaye amemkuta tu amekufa?
Kuna simba anaweza kula mzoga pale endapo amepambana, amekosa chakula, itamlazimu yeye pia ale mzoga, maana ni scavenger. Ndio nyosha.
Na ni wakati gani simba anakuwa na unguruma na nini kinapelekea kutoa ule mungurumo wake?
Okay. Simba huwa na nguruma kwanza pale endapo akiwa na njaa, na sauti yake inasafiri umbali wa kilomita 7 mpaka 10. Kwa hiyo akiwa na njaa huwa na nguruma, kwa sababu ana nguruma ile kwa sababu ya kuchanganya wanyama. Kama mnyama ni simba akinguruma, wanyama wengine watasikia ile sauti, na wakisikia ile sauti wanachanganyikiwa, hawajui pa kukimbilia, sauti imetokea wapi wala inaelekea wapi. Sasa ule mchanganyo, ile sauti inavyolia inamchanganya mnyama na kuwa anajivuruga, inampa uwepesi wewe katika uwindaji wake, kwamba ile sauti wamesikia wanatawanyika, wanakimbia sehemu tofauti tofauti, ndio ukienda kule unakutana naye. Na kingine kinachomfanya mpaka simba ananguruma pale akiwa honeymoon, akiwa anacheza yeye na pamoja dume na jike wakiwa wanacheza pia vile vile huwa anatoa sauti ya mgurumo. Na pia vingine pia akiwa na njaa pia vile vile huaga anatoa sauti.
Wakati wa mvua hali yake ya kuwinda inakuwaje?
Wakati wa mvua hali yake ya kuwinda naye pia kidogo inampa changamoto. Ndio maana asilimia kubwa simba huwa anapenda sana kukaa sehemu linalo open place au woodland savannah, ambalo ni eneo ambalo liko open, kwamba halina vichaka vingi. Anapenda kukaa maeneo kama hayo kwa sababu akiona kitu anachotaka kuwinda, kama anataka kuwinda swala, akikaa sehemu kama ile anaona kabisa kwamba hapa nikikaa namuona sehemu fulani, yani ameshakuwa amemselect. Kwanza katika uwindaji wake lazima achague. Anachagua kwamba nitaenda kumwinda yule mnyama pale, nitamkimbizana naye, ndio huyo huyo anayeanza naye, kwamba anaanza atanyata kidogo, alafu then akifika distance ambayo hawezi akimkimbiza yule mnyama achomoi, then ndo anaanza sasa kumpa kama surprise.
Ni mnyama gani ambaye simba anapata tabu sana kumwinda?
Simba, yani simba hata kama wewe ameshiba, ila akimuona nyati huwa mate anamshuka, japokuwa ni mnyama mmoja ambaye ni mgumu. Pia katika maadui wa simba, nyati naye ni mmojawapo, ni adui wa simba. Inakuwa ni ngumu kumuinda mpaka wawe wengi wengi kidogo, lakini nyama anayoipenda sana kuliko nyama yote ni nyati.
Vipi kuhusu bato la simba na mamba?
Kuhusiana simba, upambanaji wa simba na mamba inakuwa ni labda kwa kipindi cha nchi kavu. Wakiwa nchi kavu kidogo ndo wanaweza wakapambana, na mwenye possibility kubwa sana kushinda atakuwa ni simba, kwa sababu mamba yeye akiwa nchi kavu hana nguvu na hana uwezo kama akiwa ndani ya maji, kwa sababu asilimia kubwa sana huwa anatumia mkia wake, na mkia wake ndio unaomsaidia sana katika kujikinga yeye na kujihami akiwa ndani ya maji. Kwa hiyo akiwa nchi kavu inakuwa ni ngumu sana. Akiwa nchi kavu ni kama vile yani hana uwezo wowote wa kupambana akiwa nchi kavu. Ndani ya maji ndo ana nguvu kubwa.
Maliza na mnyama tembo, nataka tuambie sifa zake na kila kitu ambacho kinamhusu.
Okay. Tembo pia naye ni miongoni mwa wanyama wakubwa watano, wale big five. Kwamba na yeye pia ni kwanza ni mnyama mkubwa ardhini kuliko wanyama wote. Na mnyama wa pili anayefuata kwa ukubwa ni kifaru ardhini, alafu watatu anafuata ni kiboko. Na katika tembo Tembo kwanza uzito wake maximum unafika mpaka tani 7. Unafika mpaka tani 7. Na katika ku reproduction yake ni kwamba huwa wana sauti tofauti tofauti ambazo zinamfanya yeye kujua hii ni sauti ya hatari, hii ni sauti ya njaa, hii ni sauti ambayo labda anafurahi, na yani ana sauti tofauti tofauti kama 4 ambazo zimegawanyika katika aina zao tofauti tofauti. Na katika kumeti kwao huwa nyosha. Huwa katika kumeti kwao huwa jike ndo lalotafuta dume imara kwa ajili ya kumeti naye. Anatafuta dume imara kivipi? Kwa sababu katika kiongozi, katika grupu la tembo huwa anatembea kima grupu. Kiongozi ni tembo jike ambaye anaitwa matriarch, ambaye ni tembo jike anayeongoza msafara. Kwamba akisema atembee mbele, wale wote ndo wanaomfuata nyuma. Akigeuka, wengine wao ndo wanaorudi. Na katika grupu la tembo vile vile kuna tembo ambaye anaitwa Buda, ambaye ni huyo amezaliwa hana meno. Nyosha. Amezaliwa hana meno, na huyo ndo anayepewa kazi ya kuwanyosha wale wanyama wengine tembo ambao ni watukutu. Kwamba tumesema tuende kulia, wakakunja kushoto, yule ana uwezo wa kuchukua fimbo akawatandika na wakamfuata ile kitu anachokisema yeye. Na tembo kama tembo anabeba mimba miezi 22 na anazaa mtoto mmoja. Na tembo ni miongoni mwa wanyama ambao wanatunza kumbukumbu mpaka miaka 72, ambao life span yake anaanza miaka 65 mpaka 72. Na katika utunzaji wake wa kumbukumbu ni mkubwa sana na excellent memory. Ndio maana kuna misemo unasema kwamba usijenge nyumba kwenye njia ya tembo kwa sababu ya utunzaji wake wa kumbukumbu. Na pia katika mating system yao ni kwamba jike akiwa na tafuta dume imara, wanatumia sauti moja inaitwa quiet rumbling, ambayo ni sauti ambayo inasafiri chini ya ardhi. Akiwa anatafuta ni kwamba anaangalia upepo unaelekea wapi. Kama upepo unaelekea kusini, anatumia mguu wake. Tembo jike anatumia mguu kugonga chini. Akigonga chini, ina maana ile sauti inasafiri kwa ardhini kwa njia ya upepo. Kule upande wa kusini wote waliko madume watasogea, anaanza kujongea taratibu kutafuta ile sauti ilipotokea ni wapi. Wakifika wakakutana na yule tembo jike, ndipo tembo jike anachagua dume imara kwa ajili ya kumeti naye.
Inatosha bwana sasa.